Hali gani mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Dunia Duara, tuangazie yale yote yaliyojiri kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Leo hii utakuwa nami Zaituni Hussein kuanzia mwanzo hadi pale tutakapofikia tamati. Na kwa kuanza na habari za kitaifa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amelitaka Shirika la Nyumba la Taifa NHC kujenga ubia imara na wawekezaji utakaosaidia ukuaji wa sekta ya nyumba ambayo ni moja ya sekta muhimu katika kuchochea ukuaji wa uchumi nchini. Akrem Kumbata yeye ana taarifa zaidi.
Katika uzinduzi wa sera ya ubia, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa amelitaka Shirika la Nyumba la Taifa NHC kujenga ubia imara na uwekezaji utakaosaidia ukuaji wa sekta ya nyumba.
Hii ni kwa ajili ya uzinduzi wa sekta ya ubia ya Shirika la Nyumba la Taifa. Lengo hapa ni kushirikisha sekta binafsi kuweza kuwekeza mitaji yenu au mitaji yake katika kujenga nyumba na majengo mbalimbali makubwa, iwe ni ofisi, mahoteli, masoko makubwa kwa maana ya malls, lakini nyumba za kupanga ili ziweze kutoa huduma kwa wenye uhitaji. Nimefurahi sana kuona kuwa shirika limedhamiria kuishirikisha sekta binafsi katika kujenga nyumba za ghorofa katika maeneo inayoyamiliki ambayo ama yamepitwa na wakati ama yana viwanja ambavyo havijaendelezwa kwa muda mrefu. Huu ni uamuzi mzuri kwa shirika kwa vitendo, na mmethibitisha kwa vitendo na kuunga mkono maono na maelekezo ya kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye pia amekuwa akifanya jitihada mbalimbali za kuvutia uwekezaji kutoka sekta binafsi. Lakini uwekezaji wa mitaji ambayo unatoa wito sasa unalenga kukuza uchumi wa nchi yetu. Nami na kama ambavyo serikali tunatoa wito kwenu, niungane na wote ambao wametangulia kusema hapa na hasa wenye viti wa kamati za bunge kwa kutoa wito kwa wote kwamba ni muhimu sasa kuona uwezekano wa kuwekeza kwenye sekta hii ya nyumba. Na mimi nitoe wito kwa waheshimiwa mabalozi wote wa nchi mbalimbali mlioko Tanzania kuwaita sasa wawekezaji wenu kwamba milango ya uwekezaji kwenye sekta ya nyumba imefunguliwa rasmi ili tuweze kupata mahitaji, malengo yetu yaweze kufikiwa. Serikali inafahamu kuwa ushirikishwaji wa sekta binafsi ndio pekee utaongeza kasi ya ujenzi na ndio chachu ya mabadiliko katika miji yetu. Na hii ndio sababu ambayo imeweza pia hata Wizara ya Uwekezaji kubadilisha sheria yake na kubainisha maeneo muhimu ambayo yanawezesha sekta binafsi kuwekeza kwenye maeneo muhimu ikiwemo na sekta ya nyumba. Ndugu wageni waalikwa, nimefahamishwa hapa kuwa sera hii ambayo nitaizindua leo imefanyiwa marekebisho makubwa sana. Malengo ni kukidhi mahitaji na kwamba ilete tija kwa mwekezaji, lakini sio mwekezaji tu bali pia na shirika letu.
Kwa upande wake, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angelina Mabula amesema kuwa sera ya ubia iliyozinduliwa itaenda kuleta mageuzi ya uchumi.
Lilikuwa na sera kwa mara ya kwanza ya ubia mwaka 93, na sera hiyo imefanywa maboresho karibu mara nne. Ilifanywa 98, ikaja ikafanywa tena 2012 na sasa 2022 imefanyiwa. Lakini mwanzo kabisa wakati sera hii imepita, shirika lilikuwa na mikataba 194 na wadau, ambapo mikataba 83 ilifutwa kwa sababu tu ya ukiukwaji wa masharti. Na hapa mwasilishaji wakati anawasilisha alikuwa anajitahidi kusema kwamba anahitaji kuwa makini zaidi katika kuona kwamba sasa tunapokwenda hatua hii hatuingii tena katika shida ambayo tulipata awali. Lakini pia mikataba 111 yenye thamani ya bilioni 300 ya utekelezaji ulifanyika, ambapo mikataba 83 yenye miradi ya shilingi bilioni 240 utekelezaji wake umekamilika, na mikataba 30 yenye thamani ya bilioni 60 utekelezaji wake unaendelea, ambayo ndo hasa tunaiona. Na katika majengo aliyokuwa anaonyesha kuna mengine alikuwa anaonyeshwa ambayo bado katika hali ya ujenzi. Hata hivyo, kumekuwepo na ushiriki mdogo sana au kasi ndogo ya wadau kushiriki katika miradi ya ubia kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kukosekana kwa uwazi, jambo ambalo sasa tunapokwenda kuzindua sera hii limewekwa wazi zaidi ili kwamba kila kinachofanyika kiwe ni wazi kwa wote, kusiwepo na njia yoyote ya uficho, Na mwisho wa siku tukajikuta tumekwama. Ni matarajio ya wizara kuwa shirika baada ya uhuishaji wa sera litakwenda kwa kasi katika kuwekeza, hasa kwa kushirikisha taasisi binafsi, mashirika ambayo pia amezungumzia, na haitaruhusu mtu binafsi kuingia katika ubia huo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya uzinduzi wa sera hii, shirika litachambua kwa umakini sana wawekezaji watakaowasilisha maombi yao ya ujenzi wa nyumba kwa lengo la kupata wawekezaji makini na wenye uwezo ambao hawataishia njiani katika kukamilisha miradi.
Aidha, mkurugenzi wa Shirika la Nyumba la Taifa Nehemia Kyando Mchechu amesema kuwa Shirika la Nyumba la Taifa litaenda kusimamia sera hiyo ya ubia na uwekezaji.
Likishakamilika, kama ni baada ya mwaka au miaka miwili, National Housing watakuwa wanapata asilimia 25 na mbia atapata asilimia 75 ya kipato katika ule uwekezaji. And then hiyo utaenjoy kwa miaka 10 yote ukiwa unapata asilimia 75. Baada ya miaka 10, National Housing wanachukua asilimia 25 na wewe unapungukiwa asilimia 25, maanake tunakuwa tuko 50-50. Katika ile 50-50 utapata kodi kwenye 50-50 kwa miaka 15 zaidi. Sasa 15 years plus ile 10 years inakupeleka miaka 25. Ukiangalia mahitaji ya nyumba kwa Tanzania ni jumla ya nyumba 200,000. Tunasema ukikadiria kwamba nyumba moja ni dola 60,000. Sasa tunapozungumza 60,000 tunajua kuna nyumba ya watu wenye dola 300,000, dola 200,000, lakini kuna wenye kujenga nyumba za dola 10,000 kwa maana kwamba nyumba ya milioni 20 and so forth. Ukichukua wastani wa bilioni wa dola 60,000, maana yake tunazungumzia uchumi wa bilioni 12. Bilioni 12 kwa bajeti yetu sisi, hiyo ni sawasawa na asilimia 80.27 ya bajeti yetu. Lakini ni sawasawa na wastani wa GDP zaidi ya asilimia 20. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama private sector na wadau wote wa sekta ya nyumba tukiweza kutimiza mahitaji ya mwaka mzima, tutajikuta kwamba tuna impact zaidi ya asilimia 20 au zaidi ya robo ya GDP ya nchi kwa kila mwaka.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na tukiendelea kuangazia taarifa nyingine, uwazi na uwajibikaji vimeelezwa kuwa ni muhimu katika uandishi na utoaji wa taarifa za kiuchumi ili kuchochea ukuaji kwa maendeleo ya taifa. Tuungane naye mwanahabari wetu John Maganga kwa taarifa zaidi.
Shirika la habari la Bloomberg lilianzisha mafunzo ya uandishi wa habari za uchumi kwa nchi baadhi za Afrika ikiwemo Tanzania. Shirika hili lilianzisha mafunzo hayo ya ufadhili kwa wanataaluma ya habari na mawasiliano ili kuwasaidia kuandika habari zenye uwazi na urahisi kwa watumiaji. Jumla ya wahitimu 80 kutoka Tanzania wamehitimu katika mafunzo hayo, huku asilimia kubwa ikiwa ni waandishi wa habari.
Kwa nafikiri kwa kiasi kikubwa kozi hiyo ilivyokuwa imepangiliwa, ilikuwa imepangiliwa kwenye kuangalia namna ya kufanya data analysis, namna ya kuangalia sera zinatungwa zina madhara gani, zinatungwa vipi, namna ya kuangalia uwajibikaji, kiasi fulani kimewekezwa mahali fulani, pesa imetoka wapi, imekuja kwa staili gani, ni mkopo au ni fadhila tu mmepewa? Na je, nyuma ya ile fadhila kunaweza kuwa na kitu kimejificha, ili msije mkategwa mnavyokwenda mbele.
Katika mazungumzo tuliyofanya na wahitimu wa mafunzo hayo ambao wapo katika vyombo vya habari, wameeleza namna mafunzo yalivyoongeza umuhimu wa kutoa taarifa zenye uwazi na uwajibikaji.
Programu hii inatusaidia sasa kuweza kuchukua namba. Kwa mfano budget inasomwa, kama mwandishi wa habari atachukua zile ilivyo, anawekea wananchi, wananchi hawaelewi. Kwa hiyo kupitia programu hii imeweza kutusaidia sisi kuzitafuta hizo habari kwa kina, kwa huo uhuru tulionao, kwa kina unatupa namba, hizi namba zinamaanisha nini kwa mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo nachotaka kusema mtangazaji ni kwamba kupitia programu hii imetuongezea uwezo na ujasiri zaidi kuzitafuta hizi habari ili kuweza kuwahabarisha wananchi.
Profesa Henry Chalu ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kiuchumi ameeleza kuwa utoaji wa taarifa za kiuchumi na fedha unahitaji uwazi na ukweli. Kwa upande wa wahitimu ambao wapo katika taasisi za kiserikali, nao wameeleza namna mafunzo hayo yalivyowafundisha kuzingatia uwazi katika utoaji wa taarifa zinazohusu uchumi na fedha.
Umuhimu wa uwazi ni kwa sababu unasaidia kujenga uaminifu, trust, na ni kitu ambacho kwenye mfumo wetu wa kifedha unasimamiwa na Benki Kuu.
Kuna taasisi nyingine zinasimamia, lakini mojawapo ni Benki Kuu, hasa kwenye sekta za kibenki. Na benki katika kuhakikisha hayo mambo ya uwazi zinataka mabenki yote kutengeneza mahesabu na kuyawakilisha kila robo mwaka kuhakikisha Benki Kuu ili wawe wanaangalia kwamba vile vitu ambavyo wanatakiwa kuvionyesha vinaonyeshwa kweli na kuhakikisha kwamba uwazi unakamilika. Kwa hiyo ni jukumu la Benki Kuu ambayo inasimamia mabenki na ni jukumu la mabenki kutoa taarifa ili kuonyesha kwamba kweli wanafanya shughuli zao kwa uwazi bila kificho, lakini kujenga uaminifu wa soko, wa mfumo mzima wa fedha.
Mara nyingi taarifa zetu tunazotoa zinakuwa hazina mchanganuo wa kimahesabu, kiaccounting, ambayo masuala yale ya kiuchumi. Na wakati mwingine tunakuwa tunatoa tu taarifa ambayo haina data, haina analysis. Kwa hiyo tumefundishwa hapa jinsi ya kuweza kutoa taarifa ambazo na hizo data analysis, lakini pia hizo taarifa za kimahesabu na kifedha, na kwa kweli imetuwezesha sisi sasa kuweza kutoa, mimi binafsi kuweza kutoa taarifa ambayo ninaweza nikafanya hiyo analysis vizuri na watu wakaelewa. Kwa mfano tukizungumzia mambo ya uchumi wa kidijitali ambayo wizara yangu inasimamia, ni vipi uchumi wa kidijitali unaweza ukafikiwa kwa urahisi, na ni namba zipi ambazo nitazizungumza katika kuhakikisha kwa mfano ni namna gani itafanikiwa.
Uandishi wa habari za kiuchumi unalenga kufuatilia na kukosoa shughuli zote za kifedha kama bajeti, miradi na mashirika. Mafunzo hayo yaliyotolewa yanatarajiwa kuongeza tija katika ufuatiliaji wa habari za kiuchumi na kulisaidia taifa katika kukua kiuchumi. John Maganga, Mlimani TV.
Serikali imetenga shilingi trilioni 1.2 za utekelezaji wa mradi wa miaka 5 wa maboresho ya elimu ya sekondari hapa nchini, ambapo fedha hizo zitajenga shule za sekondari 1026 katika kata zote nchini na hivyo kuondoa tatizo la wanafunzi kutembea umbali mrefu kufuata elimu. Tuungane naye mwanahabari wetu Sofia Malaki na taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Dr. Charles Msonde wakati akizindua mabweni mapya ya kisasa katika shule ya sekondari ya Kiromo iliyopo wilayani Bagamoyo mkoa wa Pwani iliyojengwa kwa ufadhili wa taasisi ya World Share ya nchini Korea.
Na mradi huu ulianza mwaka uliopita ambapo Mheshimiwa Rais alitenga jumla ya shilingi trilioni 1.2 katika kipindi cha miaka 5 kuhakikisha kwamba shule za sekondari 1026 zinajengwa katika taifa letu. Lengo la Mheshimiwa Rais katika mradi huu wa kuboresha elimu ya sekondari ni kuhakikisha wanafunzi wetu hawa hawasafiri umbali mrefu.
Balozi wa Korea nchini Tanzania Sion Kim amesema taasisi ya World Share imejenga mabweni hayo yaliyogharimu shilingi milioni 500 ni kutokana na mahusiano mazuri yaliyopo kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya nchini Korea.
Contribute to development of Tanzania.
Tanzania na Korea tuna ushirikiano mzuri na hii inatusukuma kuendelea kusaidia Tanzania katika nyanja mbalimbali ikiwemo elimu, maji na huduma nyingine.
Mbunge wa jimbo la Bagamoyo Muharami Mkenge, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Bagamoyo Shauri Selenda na diwani wa kata ya Kiromo Salumu Mikugo wanasema ufadhili huo umekuja baada ya wadau kuridhishwa na jitihada zinazofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan katika kuboresha sekta ya elimu hapa nchini.
Katika Bagamoyo yetu kuna mambo mengi sana Mheshimiwa Rais amefanya, na hasa katika sekta ya elimu. Kwa kipindi kifupi tumepata shule za kutosha, tumepata kama hivyo mabweni kutoka kwa wafadhili, tumepata mambo mengi tu yanayohusiana na elimu. Hiyo zote ni juhudi za Mheshimiwa Rais.
Halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo tumepata milioni 660 ikiwa ni sawasawa na ujenzi wa madarasa 33. Kwa sasa hivi ujenzi unaendelea vizuri na tumefikia level ya upauaji kwa madarasa yote 33.
Shukrani zangu za dhati kabisa ziende kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea milioni 660, na sisi kata ya Kiromo ni wanufaika ambaye tumepata milioni 40. Mradi unaendelea na muda si mrefu mradi ule unaenda kukamilika.
Kabla ya ujenzi wa mabweni hayo, shule ya sekondari Kiromo ilikuwa imekabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa mabweni na hivyo wanafunzi kulazimika kutumia umbali mrefu kufuata elimu. Nikiripoti kutoka wilayani Bagamoyo mkoa wa Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani Radio, elimu kwanza.
Na tukiangazia habari za kimataifa, Abdi Kidunda yeye ametuandalia mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Mahakama ya Nigeria imewafungulia mashtaka wanaume 26 waliokuwa na nia kufanya uhalifu wa usafirishaji wa baharini na kujaribu kufanya biashara kinyume cha sheria ya mafuta ghafi. Mashtaka hayo yamekuja baada ya serikali kuwashtumu kuingia himaya ya bahari ya Nigeria bila kibali. Nahodha wa meli ametokea India, huku wafanyakazi wake wanatokea Poland, India, Sri Lanka na Pakistani, kwa mujibu wa mahakama. Meli hiyo ilikimbilia kikosi cha bahari cha Nigeria na kuingia katika himaya ya bahari ya Equatorial Guinea bila ruhusa. Watu hao 26 ikijumuisha nahodha walifikishwa katika mahakama ya mji mkuu wa jimbo la Rivers. Jumuiya ya kujihami NATO na kundi la nchi saba zinazostawi kiviwanda G7 wamesema watabaki katika mawasiliano ya karibu ili kuamua hatua inayowezekana kufikia kufuatia shambulio la kombora lililovurumishwa nchini Poland karibu na mpaka wa Ukraine na kusababisha vifo vya watu wawili. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imekanusha kuhusika na shambulio hilo ikisema ripoti za kuishtumu kuhusika ni za kichokozi na zinaweza kufanya hali kuwa mbaya zaidi. Viongozi wa kundi la nchi tajiri na zile zinazoinuka kiuchumi G20 wamekosoa vikali uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na kutaka Moscow iondoe mara moja wanajeshi wake. Haya yakiwa matakwa yaliyopo katika rasimu ya azimio lililopitishwa mwishoni mwa mkutano huo wa siku mbili uliofanyika Bali, Indonesia. Rasimu hiyo pia imepinga utumiaji wa silaha za nyuklia katika vita hivyo. Rais wa Marekani Joe Biden amesisitiza kuwa nchi yake itaendelea kusimama na Ukraine katika kulinda uhuru wa taifa hilo la muungano wa zamani wa Kisovieti. Nikiripotia habari za kimataifa, Abdi Jafari, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran sana Abdi Kidunda kwa taarifa hizo za kimataifa. Na hivi sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Waandaaji wa tamasha la filamu za nchi za jahazi ZIFF kwa mara ya kwanza wamelifikisha tamasha hilo Tanzania bara kwa lengo la kuhamasisha utamaduni na sanaa kupitia filamu. Glory Mbwilo yeye na taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa tamasha hilo Profesa Martin Mhando amesema wameamua kupanua wigo na kulifikisha Tanzania bara, ambapo kwa siku mbili wamepata fursa ya kuwashirikisha wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakiwemo wanaosomea masuala ya uandishi wa habari.
Kusema kweli, kuwepo hapa leo ni nia yetu hasa ni kupata nafasi ya kubadilishana mawazo yanayohusu utamaduni. Filamu ni chombo ambacho ni kizuri sana na chepesi sana kufanya kuelezea kitu, na kwa kutumia filamu tunategemea kwamba tutaweza kupitisha mawazo ambayo labda kwa kawaida yangechukua muda mrefu sana kuweza kupasishwa. Matarajio yetu kusema kweli ni kujaribu kuanzisha mijadala na mazungumzo kati ya wananchi na vile vile hasa wanafunzi au wasomi katika vyuo vikuu wanaoangalia nafasi ya utamaduni, nafasi ya michezo, nafasi ya sanaa katika kuieleza jamii na vile nafasi ya sanaa na utamaduni katika kuendeleza nchi.
Tamasha hilo linalenga kuibua vipaji vya wanafunzi wenye nia ya kujifunza, kutengeneza na kuongoza filamu, kama anavyoeleza Farida Mhando ambaye ni mtengeneza filamu.
Kama tamasha la ZIFF kwa mashirikiano na Umoja wa Nchi za Ulaya tumeamua kuenda vyuoni kwa sababu vyuoni ndiko wanakopikwa wasomi. Vyuoni ndiko wanako andaa hawa wabunifu. Ili kuweka mijadala ambayo itatusaidia kuhuisha sanaa.
Mbali na masuala ya sanaa na utamaduni, wanafunzi pia wamepata fursa ya kupata maelezo ya namna ya kuomba na kujiunga na vyuo vikuu nchi za Umoja wa Ulaya ambazo ni wadau wa tamasha la filamu.
Programu yetu ya elimu ambayo inaitwa Erasmus Plus. Erasmus ni programu ya elimu ya Umoja wa Ulaya, na tunapoongelea Umoja wa Ulaya mmesema mnaufahamu. Tunaongelea programu ya elimu ambayo inakuwa sponsored pamoja na Umoja wa Ulaya, na programu hii ina support masuala ya education, tunaongelea training, tunaongelea mambo ya youth pamoja na sports.
Tamasha la ZIFF kwa mwaka huu linakuwa tamasha la 25 kufanyika, ambapo waandaaji huzunguka katika shule mbalimbali visiwani Zanzibar, na kwa mwaka huu watazunguka vyuoni kwenye mikoa mbalimbali ikiwemo Pwani, Dar es Salaam na Mwanza. Nikiripoti kutokea hapa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari, mimi ni Glory Mbwilo wa Mlimani TV, elimu kwanza.
Na kwa kumalizia, klabu ya Yanga imemteua kocha wake msaidizi Cedric Kaze kuwa mkurugenzi wa ufundi wa timu za vijana chini ya miaka 17 na 20 pamoja na timu ya wanawake ya Yanga Princess.
Taarifa ya klabu hiyo imeeleza kuwa mbali na uteuzi huo, Kaze ataendelea na majukumu yake ya kocha msaidizi wa klabu hiyo ya Yanga. Na mpaka hapo hatuna la ziada, tunafika tamati mwa Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Zaituni Hussein kuanzia mwanzo hadi hivi sasa. Nikusii tu usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. YouTube tunapatikana kama Mlimani TV UDSM, lakini kwa upande wa Instagram tunapatikana kama Mlimani TV Official. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo.